Bwana Geoffrey ulikuwa na tia nyama hapo kwenye eneo la goalkeeping, aina ya wachezaji ambao wameitwa kwenye eneo hilo.
Yeah, of course kuna sio sahihi kumuita mchezaji ambaye hapati game time, kwa sababu katika nchi husika utakuta kuna mchezaji ambaye anapata game time kwenye hiyo specific position ambayo inachezwa, alafu haitwi, anakuja kuitwa mtu mwingine. So, kwa hiyo sio kitu ambacho ni fair, lakini kuna nyakati ambazo exceptions zinaweza zikafanywa. Sasa we need to ask ourselves kwamba Tanzania sasa hivi kwa wakati huu tulioko, are we na position ya kufanya hiyo exceptions? Kwa mfano, Maestro yuko sahihi anaposema kwamba kuna watu ambao wamewahi kuitwa katika club, katika national teams huku wakiwa unattached kutoka kwenye klabu. Fair enough, yuko sahihi katika hilo, lakini ambako hayuko sahihi sana ni kujustify kitu tulichokifanya sisi kwa sababu kwa kufananisha na mazingira mengine, kwa sababu mazingira ambayo yaliwafanya watu kama Botswana labda kumchezesha Jerome Ramarukwane kwenye qualifiers za AFCON wakati akiwa hana klabu, I don't think ni mazingira ambayo sisi tunayo hapa sasa hivi. Mazingira ambayo labda Uganda walikuwa nayo kwenye national team na umuhimu wa mtu kama Hassan Wasswa ambao ulifanya wawe anaenda naye mpaka kwenye AFCON huku hana klabu, sidhani kama ni mazingira ambayo tunayo sisi. Tuna wachezaji wengi vijana wadogo ambao wanapata game time even kwenye timu ndogo ambao perhaps wana vipaji ambavyo vya kustahili kucheza kwenye big teams. So maybe nafasi yao ya kuonekana ni kupata national team call up. Kwa hivyo if you call two keepers ambao hawapati game time wote, kwa sababu msimu huu between Metacha na MSHERY hakuna aliyecheza mechi yoyote ya ligi, right? Si ndio?
Yeah. Yes.
Hakuna yoyote aliyecheza ambaye tunategemea labda atacheza mechi ya kimataifa hatua ya makundi itakapofika. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida we can make an exception kwa mtu kama MSHERY kwa sababu ya umri wake. Sijui umri wake, lakini I can assume kwamba mtu kama yule anaendelea kupata experience, kwa sababu let's assume ana miaka 21, anapata experience. Kumewahi kuwa na mazingira kama hayo. Jerry Tegete wakati wa Maximo, England walikuwa na accommodate mtu kama Theo Walcott, Brazil walikuwa wakimu accommodate Ronaldo wakati akiwa na umri mdogo 16 17, anaanza kuingia kwenye kambi ya national team. So such exceptions can be made. Kitu ambacho mimi sikubaliani nacho, mimi naamini hapa, kwa mfano kipa Beno wa Singida, huu ni muda wake wa kucheza. Ally Salim wa Simba yule alikuwa, huu ni muda wake.
Hajaitwa kabisa kwenye kikosi.
Huu ulikuwa muda wake kwa sababu he's been doing good kwa Simba. Kwa hivyo
Kuna golikipa yuko Dodoma Jiji anaitwa Mgole.
haitengenezi
Alishawahi kuitwa kwenye national team wakati wa nyuma, lakini anacheza
Dani.
kabla hata hujafika kwa huyo Mgore, tuangalie kesi ya mtu kama Ali wa Simba, sawa?
sasa huyo Mgole.
Yeah.
You cannot tell me kwamba Metacha na
Msheri.
Msheri.
MSHERY katika dakika hii tulionayo wanastahili kuingia national team kuliko mtu kama Ali ambaye kwa kipindi kama cha miezi 4 5 alikuwa kipa namba 1 wa Simba.
Yeah.
Sawa?
So the issue is to play only.
That so no,
Yani kwamba huyu anapata nafasi ya kucheza tu, kwamba lazima apate national team. There's a lot of players ambao wanapata nafasi ya timu.
I'll respond to that. I'll respond to that. Issue ni kwamba, maestro, national team, timu ya taifa ni cream ya wachezaji bora wa taifa husika, right?
Yes.
So ubora huu unauona kwa performance, sawa? Ubora huu unauona kwa performance and we all know position ya goalkeeping na sensitivity yake. Kwa hivyo kama kuna makipa wawili kama Beno na Ali right now, wao ndio the deserving players namba 1 na namba 2, it makes absolutely no sense kuita kipa ambaye hajakuwa involved msimu, kwa sababu kwa mfano kama Ali kacheza mechi ngapi za ligi? Tano. Kacheza mechi mbili za kimataifa. You can go back to last season, mechi za Wydad zile mechi za dabi. He is ready kuingia kwenye timu ya taifa kuliko mtu ambaye hapati game time right now. So labda
Tena kuliko hata Aishi mwenyewe.
Just his
Yeah.
Gamondi aseme, I mean sio Gamondi, nani, Adel Amrouche aseme kwamba kwa sababu amewahi kuwa na Metacha kwenye kambi, so he's familiar with him, so he'd rather amuite huyo kuliko mtu ambaye hamjui.
Adel Amrouche.
Lakini
Do we think
Na ni kwa sababu ni kwamba na ni kwa sababu
that is debunked, that is debunked na game time, kwa sababu kama kuna mtu yuko Dodoma kacheza game 7, huyu hajacheza kabisa, it makes no sense kumuita huyu ambaye hajacheza.
Amrouche, ina maana Amrouche hamuoni, hawaoni hao wote mnaozungumza. Kina Ali yani hamuoni.
Mimi nahisi Amrouche
It's
probably
atembei wala
hamuoni.
hawaoni.
atazami mechi nyingine.
Hawaoni.
Probably hawaoni.
Mimi
No,
No, we are wrong.
nahisi kitu cha namna hiyo.
Probably hawaoni.
kwa sababu guys, hili sio swala la kufanya guesswork.
No, we are wrong. Sisi hapa of course.
Sio swala la kufanya guesswork.
No, hapa sisi kila siku Jeff, sisi tumezungumza pia sana makosa, matatizo kwa mfano ya magolikipa kwa mfano wanaotaja.
Kocha akiwa uwanjani wakati mechi.
Hapa kwenye meza hii tushazungumza sana matatizo kuhusiana na mtu kama Ali.
Tushaanza kuzungumza. Tulikuwa tukizungumza matatizo yake na kila kitu.
So you want to tell me kwamba Metacha,
Ngoja, ngoja.
Kwa hiyo
yani because Ali is making mistakes, this
Nasema hivi,
MSHERY yeye amedaka
guy who doesn't
is very mistake.
wapi?
play anatakiwa aitwe kwa sababu Ali is making mistakes?
I don't, no. I don't believe kwamba eti kwa sababu lazima.
No, haiwezekani. Hicho kitu hakiwezekani.
Ngoja ni kwanza nimewazimia maiki. Mimi nataka azungumze kwanza maestro. Na akishazungumza maestro ndo tuje sasa na hoja zetu. Wenzetu maestro.
Mimi binafsi I don't believe kwamba kila mchezaji anayecheza kwenye club lazima aitwe kwenye national team. No.
Sio lazima.
Kwamba nisikilize basi.
Neno lazima
Kosa na mimi msikilize.
Jeff,
hakuna aliyesema lazima.
Sio lazima. Mimi nasema niache niongee mimi ninachozungumza.
mwache kiungo mkongwe amalize.
Sio lazima aitwe kwenye kikosi cha timu ya taifa. Sio lazima. Jeff katoa mifano mingi. He is the one ambaye anakubali mifano afu anaikataa. Mifano anayotoa, sikiliza basi.
Those are exceptions, sio kitu cha kawaida, brother.
Exception, ngoja nikwambie.
No, let me explain nilichosema.
Ungezungumzia, ngoja basi. Jeff, sasa utakuwa unazungumza wewe muda wote.
Exceptions is not a norm.
Jeff tutarudi kwako. Jeff tutarudi kwako ehe.
Utakuwa unazungumza wewe muda wote sasa.
Twende kiungo mkongwe.
Umeona bana? Unapozungumzia exception unazungumzia, unataja baadhi ya wachezaji ambao hawakuweza kuwa na timu. Umetoa mifano kina Hassan Wawa, yule striker wa Botswana, unasema kama unaangalia mazingira. Lakini pia ninakukumbusha usisahau pia ule kutoa mifano kina Kalvin Phillips hapo alikuwa anaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya England. Hivyo lakini game time kwenye klabu imekuwa ni ngumu. Lakini mwisho ngoja basi.
No, ever since, for the record, ever since Kalvin Phillips ameanza kucheza Man City, game time yake with England imepungua.
Bana, nilinde basi. Nilinde basi.
No, for
Kwenye timu ya taifa.
Nilinde basi.
the record tu, for the record tu.
Lakini anaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, haitwi.
Sawa.
Hachezi, lakini hachezi sana.
Kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kuitwa hata nani MSHERY anaweza kaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa na asipate nafasi ya kucheza. Kwani mara ngapi hajapata nafasi ya kucheza kwenye level ya klabu? Kaitwa kwenye national team. You understand?
Nakuelewa.
Umeelewa? Sasa kwenye mazingira ya kawaida mwisho wa yote, but the winner of everything inabaki kwenye mikono ya mwalimu. Kama mimi sio mwalimu nitatoa opinions kwamba huyu hajacheza kwenye, huyu kacheza mechi 7. Kucheza kwake mechi 7 naangalia kitu gani ambacho kinanivutia kutoka kwake. Kitu gani ambacho kinaweza kuwa ni sahihi kwake kwa ajili ya kupata nafasi kupata call up ya national team. Sawa, ni tunasema ni ya watu wote, lakini sio watu wote. Wengine wanakaa miaka chungu mzima kupata nafasi ya call up ya national team kwa sababu ya uwezo wa kuingia kwenye hiyo nafasi hawana.
Sawa maestro.
Tuko darasani sasa.
Tuko sawa.
Nimekusikia ulikuwa unataka kusema kwamba inawezekana mwalimu haoni hizi mechi katika kuwaita wachezaji.
Yes. Kabisa, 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 very possible.
It's possible, very possible, very possible.
Anawahitaji wachezaji hao.
Possible, possible, possible kwa sababu
Kwa kuongeza Wilson, kwa kuongeza ili uweze kujibu vizuri, nakumbuka mara ya mwisho baada ya mechi ya mwisho ambayo tulicheza ilikuwa ya kirafiki ya timu ya taifa, mwalimu alisema wachezaji wa magolikipa, anaomba, angetamani kuona magolikipa wanapata nafasi kwenye vilabu vyao kucheza.
Na Sudan.
Yaani magolikipa wapo lakini hawachezi kwenye vilabu vyao. Sasa kama wako ambao wanacheza, wako ambao wanacheza Dodoma Jiji, wako ambao wanacheza vilabu vingine na uwaoni, hapo ina maana gani?
Alafu na yeye anaita hao hao ambao hawachezi.
Huyu mwalimu amekariri.
Eh?
Yaani issue iko wazi, huyu mwalimu amekariri.
Kwa namna gani?
Amekariri kwamba kuna magolikipa wako Young Africans still bado hapati nafasi, lakini wao wanastahili kuitwa kwa national team. Sawa, kwa sababu doesn't make any sense. Sawa? Yaani kama kuna kitu kwa MSHERY, yeye mwalimu amekiona wapi wakati MSHERY acheze? Yaani kama MSHERY kweli ana kitu, yeye mwalimu amekiona wapi wakati MSHERY acheze?
Na Huruma, niruhusu ni interject kidogo kwenye mjadala. Katika hali ya kawaida, msingi wa kwanza ambao unamuongoza kocha kumuita mchezaji kwenye timu ya taifa ni meritocracy. Yani on merit, kwamba huyu mtu anastahili kuitwa. Neno merit maana yake ni kustahili. Yani kustahili kwa kitu unachokifanya wewe, sawa? Of course, anachokisema Huruma kuhusu makocha, kwa mfano tunaangalia mechi za ligi. Gamondi yuko kwenye mechi ya Simba, anaonekana pale, kamera zinampanda. Amrouche angeenda kwa mfano Mbeya kuangalia mechi ya Prisons na Simba, kamera zingemuona. Sawa, that's one. Pili, tukirudi kwenye alichozungumza maestro in reference to maneno yangu na mifano ninayotoa, those are not, yani hizo ni exceptions ambazo sio mazingira ya kawaida. Gareth Southgate ana wachezaji wake katika timu ya taifa ambao Kalvin Phillips ni mmoja wapo. Ana midfield partnership ambao ni Declan Rice na Kalvin Phillips. That's an exception. Lakini these days, trust me, kama achezi Kalvin Phillips hatoenda Euro, kwenye Euro Ujerumani, kwa sababu you can be assured kwamba England wana watu ambao watajaza ile nafasi yake. Lakini zaidi ya hapo, with reference to alichokisema Razak, kocha aliwahi kulalamika kwamba watu hawapati game time, and then anakwenda
Kuchukua magolikipa ambao hapati game time.
matendo yake yana betray maneno yake, kwa sababu kipa kama issue ya experience, Dida yupo na Mungu akacheza mechi 5.
Sawa.